Mbali ndugu zangu, naitwa Maria Tabu kutoka Director Mtamani TV. Niko Chalinze, mkoa wa Pwani, na kwenda kuzungumza na mwenye Chalinze yake, kwa maana ya mwenyekiti wa mji mdogo wa Chalinze au meya wa mji mdogo wa Chalinze. Twende nami hatua kwa hatua nikujuze kitakachojiri. Leo nimemtembelea na kuja kuzungumza na mwenyeji wangu. Nisingependa kumtaja, kumtambulisha, nimkaribishe mwenyewe ajitambulishe, yeye ni nani, jina lake nani, nafasi zake ni zipi. Karibu mheshimiwa.
Asante. Mimi naitwa Hussein Amiri Mramba, ni mwenyekiti wa serikali hii ya Pera, lakini vile vile ni mwenyekiti wa mamlaka ya mji mdogo wa Chalinze. Kwa Chalinze wengi wamezoea kuniita meya wa mji mdogo wa Chalinze.
Ndugu zangu, tumepata kumfahamu yeye ni nani. Ni Hussein Mramba, ni mwenyekiti wa mtaa wa Pela, lakini ni mwenyekiti wa mji mdogo wa Chalinze au meya wa Chalinze. Kidogo nimepata ukakasi hapa na kwenda kumuuliza swali hili kwa niaba yenu. Wengine hatujui, mimi sijui. Mji mdogo ni nini? Tofauti ya mji mdogo na mji mkubwa ni kitu gani mheshimiwa?
Kwanza ieleweke wazi, miji yote midogo kwanza inaunganishwa na vile zamani vilikuwa vinaitwa vijiji, ambavyo kimsingi ukuaji wa kasi wa maendeleo, ukuaji wa kiuchumi, ukuaji wa watu wake pamoja na huduma zote za msingi zinapokuwa kwa kasi, ndipo tumeanza ile hatua ya awali ya kuitwa mji mdogo. Lakini kadri mji unavyokuwa pamoja na watu wake na maendeleo yanapokuwa kwa kasi, ina maana kwamba tunatoka kwenye ile hatua sasa kutoka kwenye mji mdogo na kuwa mji kamili. Kwa hiyo sisi kama Chalinze ni mji unaokua kwa kasi. Wageni wengi, huduma za jamii zimeongezeka, lakini hata miundombinu nayo imekuwa kwa kasi. Kwa hiyo tuko kwenye kipindi tu cha muda. Kwa hiyo baada ya kukamilika, ina maana tunakuwa na mamlaka kamili ya mji ambao unaweza ukajitegemea wenyewe katika shughuli za kimaendeleo.
Ala, ndugu zangu, nadhani mmeanza kuelewa sasa tofauti kati ya mji mdogo na mji kamili. Kumbe mji mdogo ni hatua tu ya kupita kwenda kwenye mji kamili. Kwa hiyo wapo kwenye hatua ya maandalizi makubwa kwenda kwenye mji kamili. Mji mdogo wa Chalinze una idadi, unaundwa na kata ngapi na wawakilishi wake upande wa wananchi kwa maana ya madiwani wa kuchaguliwa wangapi, na kama wapo wa kuteuliwa nao au viti maalum nao ni wangapi? Karibu mheshimiwa.
Mji mdogo wa Chalinze unaundwa na kata tatu, ambayo ni kata ya Ubena ambayo iko mpakani kabisa na mkoa wa Pwani na Morogoro, ambapo diwani wa kule anaitwa Mheshimiwa Nicholas Muyua. Alafu kata ya pili ni kata ya Bulingu ambayo ni kata mama, ndio kitovu cha mji mdogo wetu wa Chalinze, inaongozwa na Mheshimiwa Lucas Lufunga. Ya tatu ni hii ya Pera, kata ya Pera ambayo inaongozwa na kaka yangu Comrade Lekope Laini Lamwesi. Lakini vile vile tuna diwani wa viti maalum lakini ambaye anawakilisha tarafa mzima hii ya Chalinze, ambaye anaitwa Mwanakesi Madega.
Mheshimiwa, kipindi chetu kinazungumzia maendeleo, fursa na changamoto. Msingi wa maendeleo ni changamoto. Unapokuwepo na changamoto au matatizo, ndivyo watu hushughulikia, matokeo chanya hupatikanika. Na ili ipatikanike maendeleo, tunahitajika tuwe na watu makini wenye maarifa, na watu hao pia wanahitaji maendeleo. Vipi ushiriki wako wao ndani ya mji mdogo wa Chalinze katika kuhakikisha maendeleo yanapatikanika? Ushiriki wa wananchi na wakazi wa mji mdogo wa Chalinze ukoje?
Kwanza niseme wazi na ukweli, ushiriki umekuwa ni mkubwa sana. Ni mkubwa, nafikiri hii inachangiwa na mji wetu kukua kwa kasi. Naposema kukua kwa kasi ni kwa sababu moja tu ya Mwingiliano wa watu wengi wa makabila mbalimbali kutoka nje ya eneo letu hili la Chalinze. Hiyo imekuwa faida kubwa sana. Unajua ni Chalinze au Pwani ni mji ambao ni maeneo yanayokuwa kwa taratibu sana, lakini mwingiliano wa wageni kutoka mikoa tofauti na ile kasi ya maendeleo, kwa sababu tayari wameshakuwa ni wakazi wa maeneo haya. Kwa hiyo hata sasa zile shughuli za kimaendeleo kwenye ushirikishwaji, jambo lote la kiserikali, tumeona wengi wanajitoa sana kwa ajili ya kushiriki nasi kwa ajili ya kuangalia namna gani wanaweza wakatusaidia ili kubadilisha yale mazingira tuliyopo na kwenda mengine zaidi. Na nasema haya kwa sababu nimeangalia ushiriki kwenye huduma za jamii kwa maana ya upande wa elimu, ushiriki wao, uchangiaji wao, lakini hata ile kujitolea nguvu kazi imekuwa ni kubwa mno. Kwa hiyo ushiriki wa wananchi uko vizuri sana, uko vizuri kwa eneo lote hili la mji mdogo wa Chalinze.
Tukupongeze Mheshimiwa Meya wa mji mdogo wa Chalinze kwa maana kwa usimamizi, kwa nafasi yenu mmeweza kuitumia fursa ya nguvu kazi iliyopo katika mji mdogo wa Chalinze. Na imekuwa na faida kubwa kwa sababu iko kwenye njia panda. Mji mdogo wa Chalinze uko kwenye barabara kubwa ya kwenda Morogoro na Dodoma, Mbeya na Tanga. Imekuwa kitovu cha shughuli mbalimbali za kiuchumi. Na tunaamini kabisa kwamba watu ili wapate maendeleo ni lazima wafanye shughuli za kuwaletea kipato. Swali kwamba wakazi wa mji mdogo wa Chalinze wanajishughulisha hasa hasa na shughuli zipi za kujiletea maendeleo?
Wakazi wetu, ziko shughuli nyingi ambazo kimsingi wananchi wanaendelea nazo, lakini kubwa zaidi ni kilimo. Sasa nafikiri kama unavyotambua, eneo linapopewa hadhi ya kuwa mji mdogo, ina maana shughuli zote zile za msingi hasa zinazohusiana na masuala ya kilimo, ufugaji, kimsingi lazima tuweze kuondokana nayo, kwa maana kwamba hata sasa kama masuala ya ufugaji lazima upungue. Nafikiri tuna taratibu zetu ambazo tumejiwekea, kwa wananchi tayari wameshaelimika. Kwa hiyo kikubwa hapa ni kilimo, ufugaji, lakini hata biashara ndogo ndogo wananchi hapa ndio huwa wanashiriki nazo. Kwa hiyo kimsingi ndio kazi kubwa ambazo wakazi wa maeneo haya wanazifanya. Ingawa mji mdogo na changamoto zake, kutoka kwenye mabadiliko tunayohitaji haya ya chanya kuwa mji kamili, nafikiri sifa kubwa za kuweza kuondokana nazo ni kwamba hii shughuli sasa za kilimo sasa hivi tuko kwenye darasa la kuweza kuwasaidia wananchi wetu watambue sasa kwamba tumeshakuwa katika mji mdogo, hizi kazi lazima sasa tubadilike, tuweze kuendana na wakati na mazingira ya sifa stahiki ya mji mdogo unapohitaji. Kwa hiyo ni kazi tatu tu, kwa maana tuko kwenye kilimo, nafikiri ndio uti wa mgongo wa Watanzania wote, lakini tuko kwenye wafugaji kwa sababu tuna jamii ya makabila ya wafugaji yapo katika mji mdogo, lakini vile vile biashara ndogo ndogo kwa vijana, kina mama, lakini hata wa rika la kati.
Sasa tungependa kujua fursa hii ya kwa maana ya ofisi za halmashauri ziko wapi ama zinajengwa wapi? Lakini fursa ya mji mdogo kunahitajika kuwe na stendi kubwa na vitu vingine vikubwa, masoko. Jambo hili likoje katika mipango ya mji mdogo wa Chalinze?
Kwa sasa halmashauri ya Chalinze ni halmashauri mpya. Ni halmashauri mpya ambayo iko ndani ya wilaya ya Bagamoyo. Bado hatujawa wilaya, lakini tuko ndani ya wilaya ya Bagamoyo. Ofisi zetu kwa sasa za muda za halmashauri ziko Lugoba. Lakini mkakati wetu ni kujenga ofisi za kudumu hapa hapa Chalinze, na eneo limeshapatikana muda mrefu tu. Kwa hiyo sasa hivi ni tuko kwenye mchakato sasa wa kuweza kuangalia namna gani tunaweza tukaanza ili kuweza kuendana na kasi ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Lakini vile vile tayari tumeshapata eneo la stendi. Tumepata eneo la stendi maeneo ya Bwilingu, kwa maana pale center. Kwa hiyo eneo limeshapatikana na sasa hivi halmashauri wako sasa kwenye hatua ya ulipaji ili sasa tuweze kuanza Ujenzi wa hiyo stendi yetu kwa mji wetu huu mdogo wa Chalinze. Eneo la soko bado tuko kwenye mazungumzo na baadhi ya wadau pamoja na taasisi mbalimbali ili waweze kutusaidia namna gani tunaweza tukashirikiana kwa ajili ya ufanikishaji huu, kwa sababu mji unakuwa sasa. Na mji unakuwa na huduma hizi za msingi kimsingi zinapaswa ziweze kuwepo ili kuweza kuondolea umbali na kuondoa ule usumbufu ambao unaweza kujitokeza mtu anapohitaji mahitaji ya msingi kwa ajili ya shughuli za nyumbani.
Tuendelee kushukuru Mheshimiwa Meya wa mji mdogo wa Chalinze Hussein Mramba kwa namna unavyoendelea kutujuza na kutuelimisha. Serikali ya awamu ya tano ni serikali ya uchumi wa viwanda. Tunataka kujua katika mji mdogo wa Chalinze, sera hii mmeipokeaje na utekelezaji wake umefikia wapi, na kama kuna viwanda vipo vimefikia wapi, na wananchi wa mji mdogo wa Chalinze wanafaidikaje na swala hili la uchumi wa viwanda?
Chalinze sisi tunatekeleza kwa vitendo. Tunatekeleza kwa vitendo ili kuendana na kasi ya rais wetu. Amesema kwamba lazima kila mkoa uweze kuhimiza viwanda. Kwa hiyo na sisi tumejipanga, tuko vizuri. Na mpaka sasa tunaposema tayari tuna kiwanda cha Twyford Ceramic Company ambao wenzetu wanatengeneza zile tiles, na kile kiwanda kimeshakamilika na tayari kimeanza uzalishaji, na zaidi ya vijana 1500 sasa tayari wameshaanza kupata ajira. Lakini ukiangalia idadi kubwa ni vijana kutoka hapa hapa Chalinze, kwa maana ya kutoka kata ya Ubena, kutoka kata ya mama hii ya Chalinze, kwa maana ya Bwilingu, Pela, lakini hata Lugoba na maeneo mengine ya halmashauri yetu ya Chalinze, lakini na Tanzania kwa ujumla, maana wako wengi. Kwa hiyo tumeanza, tuko vizuri, ni kiwanda kimeshaanza kuleta matunda kwa maana ya fursa, hata wafanyabiashara ndogo ndogo nao, kwa sababu siku zote sehemu yenye kiwanda kuna fursa nyingi. Kwa hiyo kina mama ntilie, wafanyabiashara wengine ndogo ndogo wapo kwa ajili ya kuweza kupata riziki za halali. Kwa hiyo tuko vizuri, lakini vile vile sasa hivi tuko kwenye mazungumzo na kiwanda kingine ambao wapo kwa ajili ya kujenga, kutengeneza plastiki pamoja na nguo. Nafikiri kitakuwa kiko pacha jirani na eneo la kiwanda kile cha tiles. Lakini vile vile kuna wenzetu wa solar power nao wameshafika na tayari sasa hivi wako kwenye hatua zile za awali. Kwa hiyo niseme kwa Chalinze, halmashauri hii ya Chalinze na mji wetu huu mdogo wa Chalinze tuko vizuri, kwa maana tunatekeleza kwa vitendo. Tunatekeleza kwa vitendo na tuko katika hatua mzuri. Hata mimi niseme nishukuru tayari hata ile kasi ya vijana ambao hawajishughulishi wako tu mtaani imepungua kwa kiasi kikubwa. Imepungua sana kwa sababu wengi sasa wameshajitoa. Unajua kikubwa vijana wengi elimu yao ni ya kati, elimu yao ni ya chini. Lakini kwa kutumia fursa hii bado na sisi kama viongozi tunawahamasisha ili angalau tuone namna gani tunaweza tukaondoa hili kundi kubwa la vijana wanaozurura mtaani, ambao wakati mwingine wakapelekea hata kushiriki katika masuala ambayo sio rafiki kijamii. Lakini vile vile pamoja na hayo tunavyo viwanda vidogo vidogo vidogo, lakini vile vya kati ambavyo kwa namna moja ama nyingine wanaajiri kati ya watu 10, 15 mpaka 20, inawezekana kufika hata 100. Nafikiri kwa namna moja ama nyingine tayari vimeshaanza kuwasaidia vijana wengi. Unajua huu ni mji, lakini tunavyo viwanda vya, unajua hapa ndio eneo kubwa ambalo kwa kiasi kikubwa wanachonga sana yale machanuo. Kwa hiyo ukija kuangalia kwa ukanda huu wa Pela kuna senta nyingi sana za vijana ambao wamejiajiri kama makundi kwa ajili ya uchongaji, na masoko yao ni makubwa tu. Lakini vile vile kuna viwanda vya nafaka, kwa maana viwanda vya unga, wapo nao wanaendelea vizuri. Umeona hata juzi kijana mwenzangu unaona ameanza kuonesha mwamko mzuri na vijana wengi wameajiriwa pale, wale nini Sunfix Flower wako vizuri, kwa maana kuna vijana tayari wameshachukua pale, wamewaajiri kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo kiondoa hao, lakini viwanda vya useremala, ushonaji, tuna senta nyingi sana hapa Chalinze, ziko vizuri sana kwa kiasi kwamba tayari zile fursa au ule mwamko wa tamko la Rais kuweza kuhamasisha kwamba tuwe na viwanda, Sisi tumefanikiwa vizuri, na bado wengine tunawakaribisha, bado fursa zipo nyingi, wanaweza wakazitumia kuliko kukaa tu bure kutojishughulisha.
Tuendelee kukushukuru Mheshimiwa Meya wa mji mdogo wa Chalinze kwa namna unavyoendelea kutujuza, kutufafanulia, kutueleza hali ilivyo katika mji mdogo wa Chalinze. Watu walivyokuwa nafikiri na hali ilivyo ni tofauti. Kwa kweli tuendelee kuwapongeza. Sasa tunakwenda katika swali la, niliite swali mama, kwa maana ya huduma za jamii katika mji mdogo wa Chalinze zikoje? Labda tukianza, huu ni ulimwengu wa taarifa na maarifa, ili watu waweze kulima kupata matokeo chanya, waweze kufanya kazi katika wapate matokeo mazuri, waweze kufanya kazi, wanahitaji taarifa sahihi na wanahitaji maarifa. Kwa upande wa elimu hali ikoje? Kwa upande wa afya hali ikoje? Upande wa maji hali ikoje? Upande wa barabara hali ikoje? Upande wa umeme, kwa maana viwanda sasa vinakuja, hali ikoje katika jambo hili? Karibu mheshimiwa uweze kutueleza hali ikoje katika upande wa huduma za jamii.
Kwa upande wa huduma za jamii hatuko vibaya sana. Hatuko vibaya sana. Kama ukiangalia katika upande wa elimu, mji wetu mdogo tunafanya vizuri sana kiwilaya. Tunafanya vizuri sana kiwilaya. Hatuko mbali kwenye ile top 10 ukitafuta shule zetu ambazo ziko ndani ya mji mdogo huu wa Chalinze. Top 10 kuanzia primary hata secondary, hatuko vibaya, tuko vizuri. Tuko vizuri, lakini bado tuna changamoto kubwa sana ya maeneo mengi ya majengo. Unajua idadi ya watu imeongezeka kwa Chalinze. Imeongezeka kwa Chalinze, na ndio maana huwa tunawahamasisha sana wananchi wetu angalau sasa hivi tumeanza kujenga sana majengo, lakini vile vile nakwenda na sera ya upande wa afya kwa maana ya vyoo vya kutosha kwa ajili ya watoto wetu, lakini hata vitendea kazi. Kwa hiyo kwenye elimu na ni kutokana tu wakati mwingine tunakwama kutokana na bajeti zetu tunazozipanga, wakati mwingine hatufikii malengo kutokana na bajeti tuliokuwa nayo. Lakini upande wa elimu tuko vizuri kwa kiasi, na nafikiri kadri tunavyozidi kwenda tutafanikiwa tufikie lengo ambalo tumekusudia. Lakini upande wa afya hatuko vibaya sana. Tuko vibaya sana. Sasa hivi tuna kituo chetu hiki cha afya cha Chalinze ambacho kimsingi hiki kiko center, kinapokea wagonjwa wengi sana. Wagonjwa kutoka maeneo ya haya Chalinze wanaoishi, lakini hata wale wanaopatwa na ajali. Unajua hapa ni center ndio katikati ya kiunganishi kati ya mikoa ya kwenda Morogoro, Dodoma, Iringa, Mbeya, lakini vile vile ya kutoka hapa kwenda Tanga, Arusha, Moshi imekuwa ni center. Kwa wakati mwingine matukio mengi sana ya ajali yanapotokea ndio kituo chetu kinapokea. Kwa hiyo lakini hata hivyo tayari katika bajeti zetu tumeshakipangia mikakati mizuri namna gani tunaweza tukaondokana na hizi adha za mara kwa mara, hasa vifaa tiba pamoja na dawa kwa ujumla. Lakini vile vile tuna kituo ambapo muda si mrefu ndio itakuwa hospitali yetu ya wilaya ya Chalinze, kwa maana kipo pale Msoga kwa mheshimiwa mstaafu, nacho ile hospitali inaendelea vizuri. Sasa hivi tunahangaikia tu kuweza kupewa hadhi, lakini nafikiri wizara wako katika michakato tu ya mwisho. Kwa nafikiri muda sio mrefu katika idara ya afya inawezekana tukawa tuko vizuri. Lakini tuna mikakati mingine ya kila mtaa kwa maana ya vitongoji angalau kuwe na zahanati moja, na tayari Pera kama hapa tumeshaanza, Maivundo wameshaanza, Chahua wameshaanza, Msolwa tayari kimekamilika, Mdaura kipo katika ujenzi. Kwa ukiangalia tayari tuna mipango madhubuti kwa ajili ya kuweza kuendana na spidi ya ongezeko la watu, lakini na zile huduma za msingi ziweze kupatikana kwa wakati. Kwa hiyo hayo tu tupo vizuri. Inategemea na bajeti yetu namna ilivyo, lakini na nguvu kazi za wananchi wa namna wanavyojitoa. Kiukweli kwanza nimshukuru sana mbunge wa jimbo letu wa Chalinze, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, pamoja na madiwani wangu wote watatu, no, madiwani wanne, kwa maana pamoja na yule diwani wa tarafa mzima, kwa namna tunavyopigana kwa ajili ya kuweza kuongeza msukumo kuwasaidia wananchi wetu. Kwa hiyo niseme tu nishukuru tu kwamba tuko pamoja, tuko vizuri, lakini hata mahusiano kati ya viongozi na wananchi yanaenda vizuri sana katika masuala hayo ya afya, kwa sababu wakati mwingine unajua mahusiano ndio yanayojenga jambo kuweza kufanikiwa. Kwenye upande wa barabara kwa mji mdogo huu wa Chalinze, barabara zetu, unajua hadhi ya mji tuliopewa ni ile barabara kuu, hatujaingia sana ndani. Kwa hiyo kwa upande wa barabara kwa hapa tuko vizuri, lakini sasa hivi mkakati wetu ni kuanza kufungua zile barabara za mitaa. Bahati nzuri bajeti ya 2016 2017 kuna pesa kama bilioni 2 ilikuwa imetengwa kwa ajili ya kuanza kufungua hizi barabara ili kuweza kuendana na kasi ya mji wetu. Bahati nzuri tayari tumeshaanza kwenye kile kitovu cha mji wetu kwa maana ya Bwilingu, Kata Mama, lakini 2017 18 na hii 18 19 tuko kwenye mkakati sasa kuweza kuangalia namna gani sasa zile sehemu ambazo tumeishia tuweze kuongeza nguvu kwa ajili ya kuweza kuzifungua zaidi ili kuwe na maunganisho ya barabara zote na barabara kuu. Lakini jambo lingine ni jambo la maji. Ishu ya maji kweli kizungumkuti katika mji wetu huu wa Chalinze. Unajua chanzo kikubwa tunachokitegemea ni maji ya mto Wame, lakini tuna mwaka wa pili sasa. Nafikiri ongezeko la watu limetuathiri sana. Mahitaji ya maji ni makubwa, lakini yanayopatikana ni machache sana. Lakini hata hivyo tayari wizara wameshaingilia kati, na niwashukuru wabunge wangu wote wawili, kwa maana mbunge viti maalum ambaye ni sasa hivi ni naibu Mheshimiwa Subira Mgalu pamoja na Mheshimiwa mbunge Ridhiwani Kikwete, kwa namna wanavyopambana kwa ajili ya ishu hii ya maji angalau tuweze kuondokana nayo kabisa. Na kwa kuwa tayari sasa hivi kuna bajeti, kuna fedha imeshatengwa sasa ya kuweza kutep maji kutoka Ruvu kuja Chalinze badala ya yale ya Wame kuja Chalinze ambayo tunapata mpaka sasa. Wakati mwingine tunatumia mpaka wiki mzima au wiki mbili maji yakawa shida, tukatumia vyanzo vyetu vile vya asili. Lakini niseme kwa sasa nafikiri tayari wizara wameshaingilia kati kuweza kutusaidia hilo. Kwa hiyo ninachokiamini muda sio mrefu tunaweza tukawa tuko vizuri zaidi. Kwa hiyo ndio changamoto iliyopo kwa sasa. Wakati mwingine mazingira na sisi wenyewe uchafuzi wa mazingira unasababisha hata maji wakati mwingine, hata kipindi hiki cha jua kali maji yasipatikane kwa sababu tu ya mto kuchafuka. Lakini yote kwa yote bado tuna changamoto ya maji, na hili litakamilika baada ya matenki yetu makuu, kwa maana lile tenki la Kibiki kwa maana kule Chalinze mwanzoni, pamoja na hili la tenki la Pela litakapokamilika. Nafikiri kamilika tutakuwa tunaweza tukaondokana na adha kubwa sana. Maana kinachojitokeza sasa hivi kwamba kule wakifungua maji kuja huku, ina maana kwamba hatuna sehemu ya kuhifadhia maji. Kwa hiyo kama huna sehemu ya kuhifadhia maji, ina maana kwamba wakifunga na huku maji tumekosa. Kwa hiyo sasa mkakati ni kujenga matenki yetu. Kwa hiyo mkandarasi kwa kuwa anaendelea tena na mkataba wake, tunaamini baada ya kukamilika hiki kilio na hii adha ya maji kwa Chalinze tutakuwa tumeondoka nayo kabisa. Lakini jambo lingine ni kuhusu umeme. Mji wetu mdogo, yapo baadhi ya maeneo ambayo mpaka sasa bado hayana umeme, hususan maeneo ya Chahua bado haujafika kote, eneo la Marivundo bado, lakini vile vile hata eneo hili la Pela, mitaa huku ya Kilalu nako bado. Lakini tunachoshukuru tu kwamba kwa ukanda huu wa Pela tuna umeme wa REA. Nafikiri mkandarasi yuko kwenye site nyingine anamalizia, muda si mrefu atahamia huu upande wa kwetu kuweza kuunganisha sasa huu umeme wa kutoka hapa Pela kwenda Marivundo, nafikiri mpaka Tarawanda. Kwa hiyo tuko vizuri kwenye idara hiyo, kwa maana ya tayari ya kuwa sehemu sasa ya utekelezaji, nafikiri tuko vizuri.
Tunakushukuru Mheshimiwa Meya wa mji mdogo wa Chalinze kwa majibu mazuri, na tunaamini hizo hatua ambazo zingine zimebakia chini ya usimamizi na ushirikiano wa viongozi wengine, changamoto hizi zitaenda kuondoka na changamoto hizi zitaendelea kubaki kuwa story. Sasa turudi kwenye masuala ya usalama.
Mji mdogo ikoje? Maanake miji inayokuwa huwa ina changamoto nyingi sana, na ukizingatia ndio mko senta hapa ya magari yanayokwenda nchi jirani, magari yanayopita kwenda mikoani na shughuli mbalimbali. Tungependa kujua hili nalo, tuna vituo vingapi vya polisi ambavyo vinachangia kuhakikisha usalama wa mji mdogo wa Chalinze, hali inaendelea kuwa ya amani, hali inaendelea kuwa ya shwari, au mmejipanga pangaje katika swala zima la usalama? Karibu mheshimiwa.
Usalama wa mji wangu mdogo wa Chalinze ni wa kuridhisha. Kuridhisha kwa maana kwamba mahusiano kati ya wananchi na viongozi, mahusiano kati ya wananchi na jeshi la polisi, mahusiano kati ya viongozi wa serikali na jeshi la polisi uko vizuri. Kwa maana tatizo wakati wote linapojitokeza, jeshi la polisi wako mstari wa mbele kuweza kutusaidia sana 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 sana. Na nimpongeze OCD wetu kwa namna anavyopambana na timu yake usiku na mchana kwa ajili ya kuhakikisha wakazi wa maeneo haya wanakuwa wako salama. Ingawa changamoto hazikosekani, lakini niseme tu kwamba kwa sasa tuna vituo viwili tu vya polisi mji wetu mdogo, kwa maana ya hizi kata tatu. Kituo cha kwanza mama ndo kipo hapa Chalinze, na kituo cha pili kidogo kipo Mdaula, ni umbali wa kilomita kama 15 hivi. Kwa hiyo ndio vituo ambavyo tuko navyo, na mkakati wa baadaye inategemea na mazingira. Tutakapoona kuna uhitaji, basi kupitia vikao vyetu, kupitia na wananchi wenyewe, tukiona ipo haja ya kuweza kufanya hivyo tutafanya, ingawa tunachokiamini kwamba hata hivyo vituo viwili haviwezi kukidhi uhitaji wa watu wa Chalinze, lakini kulingana na bajeti zetu inategemea sasa ni namna sisi wenyewe tutakavyojipanga pamoja na wananchi wetu. Unajua jambo zuri ni lile ambalo unamshirikisha mwananchi mwenyewe, akiibua mwenyewe kutoka kule chini ni nafuu zaidi kuweza kufanikiwa kuliko mimi kama kiongozi kusema tunataka tukajenge sehemu fulani, hatuwezi kufanikiwa. Lakini ninachokiamini kwa kuwa wananchi wanaona na sisi viongozi tunaona, tunatambua changamoto, kwa sababu mji mdogo kuwa na vituo viwili havitoshi, lakini bado hii ni nchi yetu, nchi huru na wadau wapo, bado tunafungua milango. Yako maeneo kimsingi ambayo tunahitaji tuweze kupata msaada, kwa sababu kwa ukanda wa Bwawani kule Ubena ni mbali sana na huduma hizi, lakini tunachokiamini wakati mwingine hata wakiwa wamekwama watakimbilia Mdaula pale, kwa sababu ni jirani, wanaweza kupata huduma. Lakini tulitamani sana kwamba hata kila mtaa, mtaa kwa mtaa, uweze kuwa na kituo chake cha polisi kwa ajili ya usalama wa watu na vitu vyao.
Tukushukuru mheshimiwa kwa maelezo mazuri kabisa ambayo yanakwenda kutufungua, ambao watu walikuwa hawajui hili na lile, kwa maana ya kupanga ni kuchagua. Wakiona hili halijafikiwa, basi wajue kuna upande ambao umechaguliwa na unatekelezwa kwa kiwango kizuri na usimamizi mzuri. Labda mheshimiwa, turudi katika upande wa michezo, upande wa vipaji mbalimbali, upande wa sanaa. Kama tunavyoona leo tuna mwakilishi wetu yuko nje Mbwana Samatta kupitia mpira, tuna kina Diamond ambao wako katika upande wa mziki, lakini vipi kwa upande wa mji mdogo wa Chalinze kuhusu shughuli zima za michezo, sanaa na utamaduni? Lakini pia upate nafasi pia ya kueleza, ya kualika watu mbalimbali walio nje ya Tanzania, wanaotokea Chalinze na mkoa wa Pwani, walio mikoani, walioko hapa, uwaalike kwenye fursa mbalimbali ama uzitangaze fursa mbalimbali zilizopo katika mji mdogo wa Chalinze ili waje wao nao waweze kufanya yanayowezekana hapa ili kuona mji mdogo wetu unakwenda mbele zaidi. Karibu mheshimiwa.
Kweli kwenye michezo, tasnia kwa ujumla wake, nafikiri bado wito wangu kwa vijana wengi. Tuna vijana wengi sana ambao wana vipaji. Alafu niseme tu vijana wengi watambue kwamba sanaa ya sasa, michezo ya sasa, hizi ni ajira, ni fursa kwao kama watazitumia vizuri. Lakini si kwa maana tu kwamba bado wana vipaji wakabaki navyo tu, au akawa na kipaji akawa anafanya, wajifunze.
Siri ya kufanikiwa ni kujifunza. Unapojifunza unapata kitu kipya zaidi. Unapojifunza unaongeza weledi wako, unaongeza hata ule ujuzi uliokuwa nao. Kwa hiyo mimi niseme tu, Diamond anatuwakilisha, Kiba anatuwakilisha, Samatta anatuwakilisha, Msuva anatuwakilisha. Naamini kwamba watengeneze wivu wa mafanikio, watengeneze wivu wa mafanikio, lakini watengeneze wivu ni namna gani wanaweza wakafanikiwa. Wajifunze kupitia kwao. Wakati mwingine usipokuwa mvumilivu huwezi kufanikiwa. Mimi nimepitia kwenye tasnia ya sanaa, nafahamu changamoto zilizopo, lakini kikubwa kinachotuathiri hatutaki kujifunza. Hatutaki kujifunza, lakini hii inapelekea kwamba hata zile sanaa zetu tusifanye katika mazingira ya ubora ule ambao tumekusudia. Kwa hiyo mimi rai yangu vijana, tumia fursa. Tumia fursa. Hebu jitoe uangalie namna gani kwamba utambue kwamba kipaji chako ndio maisha yako. Inawezekana huna elimu ya kutosha, lakini kama una kipaji, hebu kitumie vizuri kiweze kukusaidia. Lakini na kwa wadau wengine, jamani, mji mdogo wa Chalinze huu ni mji unaokua kwa kasi. Bado tuna maeneo ya kutosha. Kwa nini usijitoe wewe mwenyewe kuangalia namna gani kama mdau? Na tunaamini tuna ndugu zetu wengi sana wako nje hii ya Chalinze. Rudi nyumbani uje kuwekeza. Usisubiri kumwona tu kila siku amekuja mgeni. Hata wewe wa nyumbani hebu wekeza. Wekeza tuweze kukupa support. Mimi milango iko wazi wakati wote, namkaribisha mdau yoyote. Amekuwa mwekezaji yoyote yule. Mimi nawakaribisha tufike Chalinze, ni eneo la usalama, lakini eneo zuri sana kwa Tanzania hii kwa kibiashara. Maana ukija kuwekeza Chalinze tayari unatega mikoa yote ya ukanda wa Tanga kwa maana ya kaskazini, uko vizuri, soko lako litakuwa liko vizuri. Kienda upande wa magharibi kwa maana ya kanda ya kati bado uko vizuri, lakini hata kutoka hapa kwenda Dar es Salaam bado uko vizuri. Utasema kwamba mazingira usafiri hapo unasumbua sana, bado kuna kiunganishi kutoka hapa mpaka Msata, unafika Bagamoyo, unaingia Dar es Salaam. Kwa hiyo bado soko lako unaweza ukalitega vizuri tu. Kwa nini usifike? Karibu. Karibu, tutakupa ushirikiano. Si viongozi ni vijana, tunahitaji hizi damu zetu zinavyochemka basi tuweze kuwapa ushirikiano. Tunahitaji kwamba mimi kesho nikiondoka madarakani niseme kwamba kuna legacy nimeiacha, kuna kumbukumbu nimeiacha kwa watu wa Chalinze kwamba hata kama sikufanya 10 au 15, lakini kuna moja nitakuwa nimewaachia. Mimi leo najivunia. Kwa nini na wewe ambaye uko mkoani na ni mkazi wa Chalinze usijivunie? Rudi nyumbani. Rudi nyumbani tuweze kushirikiana kwa ajili ya gurudumu la maendeleo. Sio sisi tu, tunawasaidia hata wa vijana wengine ambao wako huku. Karibuni, mimi nawakaribisha wote Chalinze.
Ndugu zangu, wito umetolewa. Mheshimiwa Meya wa mji mdogo wa Chalinze ametoa wito. Ndugu zangu, kafungua milango, yuko tayari kusaidia yeyote mwenye kutaka kuja kuwekeza katika engo yoyote, katika nafasi yoyote. Jamani, mje sasa, Chalinze ni yetu, Chalinze yetu, maendeleo yetu, anatualika, anatukaribisha. Na wewe ndugu yangu mwenye kipaji, iwe cha mpira, iwe cha sanaa, jamani, kipaji sasa ni ajira. We humuoni Hashim Sabiti leo anazungumzia Marekani, anazungumzia Japani, kwa wiki analipwa hela nzuri kabisa, maisha yanakwenda. Kwa hiyo kipaji chako kiboreshe, kipaji chako kitumie. Vijana, tujiondoe katika mambo mbalimbali, tuvitumie vipaji vyetu katika njia nzuri. Viongozi wako, anasema milango iko wazi. Kama mna vikundi visajiliwe, kama kampuni zisajiliwe, fuateni taratibu. Mheshimiwa, milango iko wazi, aje awasaidieni. Msichezee, nafasi ndio hii, wakati ndio huu kabisa. Mheshimiwa, mengi sana tumezungumza kwa leo, tumezungumza mengi sana, lakini sasa tukupe nafasi ya kutoa shukrani, pongezi, kushukuru wadau mbalimbali. Maanake inawezekana kuna wadau mbalimbali mnashirikiana nao, wananchi, viongozi wenzio, ili kuhakikisha Chalinze yetu, maendeleo yetu yanakwenda kupatikana.
Kwanza nimshukuru mkuu wangu wa wilaya kwa namna ni kijana mwenzangu, namna anavyopambana kwa ajili ya kuleta maendeleo katika wilaya yetu ya Bagamoyo, hususan katika halmashauri zote mbili, kwa maana halmashauri ya Chalinze na halmashauri ya Bagamoyo. Lakini nimshukuru mbunge, niwashukuru madiwani kwa namna wanaopambana kwa ajili ya kuweza kuisaidia Chalinze, lakini washukuru wenyeviti wote wa serikali pamoja na viongozi, lakini vile vile viongozi wa dini, Nasema siku zote ukiwa na imani ya kiroho, ukienda kuchota busara kule, maana hao ndo wanasaidia hata wananchi wetu. Wakati mwingine sio migogoro yote tunaitatua sisi. Kwa hiyo mimi niwashukuru viongozi wa dini kwa ushirikiano ambao wanautoa kwetu. Nishukuru jeshi la polisi, nizishukuru taasisi binafsi ambazo ziko hapa Chalinze. Niwashukuru wanaharakati kwa namna moja ama nyingine wanavyopigania Chalinze yetu, lakini washukuru na wananchi wote kwa Chalinze. Chalinze ni yetu, Chalinze ni mimi na wewe. Kwa hiyo ninachokiamini, tukiendelea kushikamana hivi, maendeleo ya Chalinze tutayaona. Kwa mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.
Chalinze yetu, maendeleo yetu. Chalinze ni yetu, mimi na wewe, yule na yule. Chalinze ni yetu. Mheshimiwa Meya wa mji mdogo ameshatueleza. Ndugu zangu, tunakwenda kufika mwisho wa mazungumzo yetu, lakini ndio mwanzo wa hatua zingine zijazo. Mheshimiwa kafumbua milango, wakati wote tutafika kwa jambo lolote tuweze kutengeneza hili na lile, kukuletea habari, kukuhabarisha, kukuburudisha. Usisahau, naitwa Maria Tabu kutoka Director Mtamani TV, Choi Goda. Mheshimiwa,
Asanteni sana.
tukushukuru sana kwa ushirikiano, kwa kila hatua.
Asanteni sana.
Hatujajuta kuwa Chalinze, hatujajuta kufika Chalinze. Tukutakie kila lilokuwa la heri.
Mimi niwashukuru sana na niwapongeze sana Director Mtamani TV Choi Goda.